I believe ndani ya siku hizi mbili, chochote kwenye maisha yako kilichokuwa kimekufa kitakuwa kina uhai.
Maji ya mto wako yapite ndani Yesu.
Mtu yoyote anayehamishwa kwenye nchi yake kwenda nchi nyingine anatakiwa afanikiwe kupita kawaida.
Na leo ni siku yetu, nafasi yetu, muda wetu, tuitumie vyema kwa Mungu wetu.
Mambo ya maisha yako ukiyakatia tamaa, hakuna mwingine atakuonea huruma kama we binafsi usipojionea huruma.
Makusudi tukapate kuyajua tuliyokirimiwa na wewe Bwana. Pokea sifa kwa kuwa unastahili, na asante kwa kuwa umekwisha kutenda. Shaka hatuna, ni tendo la imani kwako tunapokea kwa jina lako takatifu Yesu. Amen. Pigia makofi Bwana Yesu. Basi mnaweza kuketi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunafika muda mzuri. Sitapoteza muda tena na kwenda kumkaribisha baba yangu katika Kristo ambaye ni baba yenu pia, Pastor John Christopher Sembatwa. Baba, napenda nikukaribishe ili uweze kuja kutupa chakula cha roho. Karibu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Salimia jirani yako, mwambie karibu kusanye matokeo yako leo. Ugeukie tena, mwambie karibu kusanye matokeo yako leo. Mwambie tena karibu uje kusanye matokeo yako leo. Haleluya. Haijatosha, haleluya. Kuna nyimbo mlikuwa mnaimba hapa, inaimbwa kwa ajili ya maji ya yapite yalete uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tusimame tena. Hii nyimbo tutaiimba leo, kesho, mpaka tutakapomaliza siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Anayetuongoza ana kazi ya kuhakikisha kwamba tunayajua maneno yake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mm-hmm.
Kama alivyoona Danieli kwamba mto ule ukapita ukatoka kwenye kiti cha enzi, ukapita katika jangwa, ukaelekea kwenye ile bahari mfu, na samaki wote wakapata uzima, wakawa hai. Palipopita maji katika jangwa, miti ikachipuka, pori kubwa likainuka, maana maji yamepita pale. Kwani katika mioyo yetu ikipita italeta kitu cha pekee sana. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Just andaa moyo wako, jaribu kujiconnect na Mungu, mwambie kwamba neema kutoka kwenye enzi ya Mungu ipite katika moyo wako. Usiwe distracted kwa chochote kile, ukatazama hiyo neema italeta uzima kwako. Asante Yesu. Maji ya mto wako yapite moyo wangu Bwana, yalete uzima Yesu. Maji yako Baba, maji ya uzima Yesu, yalete uzima kwetu. Imba maji yako, maji ya mto wako, yapite moyo wangu Bwana, yalete uzima Yesu. Maji yako Yesu, maji ya mto wako, yapite moyo wangu Bwana, yalete uzima Yesu.
Uzima Yesu. Mungu ni Mungu anayeona vilivyoharibika, lakini lipo tumaini katika Yesu. Lakini wale walio tayari katika tumaini hilo wanakutana nalo siku zote. Yule mwanamke hakusubiri, bali alikwenda kukutana na maji hayo akapata uzima. Na leo ni siku yetu, nafasi yetu, muda wetu, tuitumie vyema kwa Mungu wetu. Maji ya mto wako yapite ndani Yesu, Yesu, yalete uzima Yesu. Kwa wachungaji upite, kwa mashemasi upite, na wazee wa kanisa, Baba ulete uzima. Kweli maji yako, maji ya mto wako yapite moyo wangu Bwana, yalete uzima Yesu. Yesu twakuhitaji, maji ya mto wako yapite moyo wangu Bwana, yalete uzima Yesu.
Baba,
Ewe Baba yetu, maji ya mto wako yapite moyo wangu Bwana, yalete uzima Yesu.
Baba, leo ndio siku ambayo umeifanya. Asante kwa ajili ya siku hizi mbili katika mji huu wa Manchester. Asante kwa ajili ya kile ambacho umekikusudia na ambacho umekielekeza kifanyike. Asante na kwa ajili ya nyimbo hii ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya baraka, asante kwa ajili ya ukombozi, asante kwa ajili ya malaika, asante kwa ajili ya wale ambao wengine wako safarini kuja, asante kwa ajili watakaokuja siku ya kesho, asante kwa ajili ya matokeo ambayo utayaachilia katika upekee na katika ukubwa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya mtumishi wako e Bwana, ambaye Mungu umeweka neema na uwezo na kipawa ndani yake kwa ajili ya kazi hii. E Mungu, anga hii umemleta, na Mungu unajua kabisa alichokibeba ndani kinaweza moja kwa moja kwenye hii anga. Asante kwa ajili ya wote wanaoshirikiana naye pamoja na yeye. Asante kwa ajili ya conference hii. Asante katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mgeukie jirani yako, mwambie when it is your time, it is your time. Mwambie no matter what, when it is your time, it is your time. Sasa mgeukie mwambie kwa kilugha cha kwenu. Cha kwetu sisi makanza gashikaga gashikaga tu. Mgeukie kwa kilugha cha kwenu sasa. Mwambie kwa lugha ya kwenu. Sisi ya kwetu sisi makanza gashikaga gashikaga tu. Sijasikia. Haleluya. Pasipo kupoteza muda, namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Charles aifanyaye kazi ya Mungu hapa Manchester. Namshukuru Mungu kwa ajili yake na mke wake na watoto wake. Mungu awabariki zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia na mshukuru Mungu kwa ajili ya nimeongozana na mke wangu, naomba usalimie kanisa, wapungie tu mkono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ninaye mwanangu ambaye ameniendesha kutoka Swindon mpaka hapa tukafika salama. Anahitaji naye atusalimie na yeye. Anaitwa Angela. Lakini pia ninaye mwanangu all the way from Dar es Salaam, all the way from Tanzania, anaitwa Alphonse. Naomba naye aweze kutusalimia. Katokea Dar. Katokea wapi? Lakini pia naye mwanangu mwingine ametokea, mwanangu naogopa kuchapia. Na wajukuu zangu pia naomba msimame. Lakini pia Mwanangu mwingine ametoka reading, anaitwa Lilian, alifika jana, naomba pia utusalimie. Na kwa umuhimu na kwa upekee ninaomba umsalimie aliye pembeni yako, mwambie wewe ni wa muhimu na wewe ni wa pekee sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I have only 2 days. Kwa hiyo listen to me very careful na uwe tayari kupokea kile ambacho Mungu amekusudia akifanye kwako siku ya leo. Kwa nini nimemwambia mtumishi wa Mungu arudie hii nyimbo? Wakati nikiwa kwenye tafakari ya ndani zaidi alfajiri ya leo, kuna kitu ambacho nilikiona na mke wangu aliposhtuka nikamwambia tuna heavy assignment hapa kwenye hii anga for 2 days. Na sikumwambia nimekiona kitu gani. Kuelekea mchana nikamwambia, na hiko ambacho nimemwambia ndio exactly nyimbo hii mtumishi wa Mungu alikuwa anaimba hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. The vision nilichokiona, nilijiona ninaruka maiti, naruka miili ya watu. Kiswahili changu ukiwa hujakielewa, niambie tu mtumishi kirudie, so don't worry, sawa eh? Nitakirudia, sawa eh? Nimeona naruka nini? Naruka maiti. Maana yake naruka vitu vilivyokufa. Tafsiri yake hivyo ambavyo naviruka vinatakiwa viwe na uhai. Kwa hiyo I believe ndani ya siku hizi mbili, chochote kwenye maisha yako kilichokuwa kimekufa kitakuwa kina uhai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi simjui huyu mtumishi. Nimemuona leo. Mungu akubariki ndugu yangu. Mungu akubariki sana. Lakini Mungu akamuongoza kuimba nyimbo ya kile ambacho Mungu alionyesha alfajiri ya leo. Bwana Yesu asifiwe. So ninaamini, Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa mpaka kesho nitakapokuwa na drop the microphone na kusema kwa heri, it is done, it is done, it is done. Ninaamini kabisa kuna uhai. Mgeukie jirani yako mwambie amini kuna uhai. Mwambie jirani yako amini kuna uhai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaiimba hii nyimbo mpaka kesho tutakapokuwa tunamaliza kwa ushindi, tutaiimba hii nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Na mlioko kule kwenye overflow pia nawasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Semina yetu inaitwa kesi zetu kumalizika. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametuongezea about the power of life, about the power of life, about the power of life. Mwambie jirani yako kila mtu ana asili alikotoka. Mwambie kila mtu ana asili alikotoka. Asili ndio ambayo inamtambulisha mtu mahali popote anapoenda duniani. Hata ukae Uingereza miaka mingapi, hata uwe na passport ya Uingereza, hapa kwenye nchi hii sio asili yako. Na kipimo cha baraka zako kwenye maisha hazipo hapa. Kipimo cha baraka kwenye maisha yako zinapatikanika katika asili ya mahali ulikotoka. Listen to me very careful.
Hebu mwambie jirani yako mpaka hapo niliposema. Leo nitafundisha zaidi. Mwambie jirani mpaka jirani yako, mwambie kwamba kipimo cha baraka zako, kipimo cha kustawi kwako kipo kule ulikotoka. Asili ndiyo ambayo imebeba utambulisho wa mtu. Siku zote kwenye maisha hakuna hatua yenye vurugu kama hatua ya kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Hatua ya kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine ndo hatua yenye vurugu sana sana. Ukiwa ni mtu wa kuishi maisha ambayo hayana mabadiliko, hakuna atakayehangaika na wewe. Na siku zote ukitaka maisha yenye badiliko, lazima uhakikishe asili ya kwenu umeshughulika nayo vizuri. Asili ya kule tunakotoka ndiyo ambayo ina maamuzi ya wapi tunapoelekea, sio mahali tulipo. Asili. Na asili ina tabia moja. Asili inaweza ikakuruhusu ukatoka kwenye ardhi ya kwenu ukaenda kwenye ardhi nyingine, na ikahakikisha ya kwamba inakutengenezea mfumo. Naposema mfumo, mnaelewa? Nyinyi mnaishi Ulaya, mnajua mfumo vizuri zaidi kuliko sisi. Huku si kila kitu ukitaka kwenda mahali unaandika tu post code, sijui post code, unaminya pa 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 pa, si ndio eh? Asili ya kwenu kama hairuhusu watu wawe na hela, sema hela, shekeli. Kama asili ya nyumbani kwenu hairuhusu usiwe na hela, itahakikisha inakuruhusu uvuke mpaka wa ardhi ulikotokea. Naposema ardhi, namaanisha nchi, namaanisha mkoa au kijiji ulichotokea, alipozaliwa nani na nani nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakupeleka mahali ambako watahakikisha kuna kiti cha utawala kwenye ulimwengu wa roho, na iko kiti cha utawala ambacho chenyewe pia kitakuwa kina mahusiano na wao kwenye ulimwengu wa roho, na chenyewe pia kitahakikisha haushiki hela. Asili ya kwenu ikiwa hairuhusu uishi kwa amani, itahakikisha kama ni mwenzi wa maisha, kama ni mke au mume, inakupa mtu ambaye na yeye hapendi amani. Kama asili hairuhusu kumiliki, itahakikisha na kupeleka mahali ambako hauwezi ukamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe asili ya kwenu kwenye hela inasemaje? Labda maana tusende mbali sana, asili ya kwenu inasemaje? Jana I was talking to, nilikuwa naongea na pastor, nikamwambia my first time in my life kushika euro nilipoteza. Euro, inaitwa euro eh? Nilipoteza. Hii kitu ilinitesa sana. Yaani niliamka asubuhi nikatafuta kwenye gari. Kwanza ule usiku mpaka nikachoka, nikasema hii euro imepotelea wapi? Alafu wakati na tafakari likanijia tu wazo, alafu nikalala. Nikaona kuna mtu amezeeka, alafu ameishika ile euro anaikunja kunja, alafu ananicheka. Nikajua, haya Mungu, hii ni nini? Akanambia asili ya kwenu hairuhusu ushike fedha za kigeni. Asili ya kule nakotokea hairuhusu nishike fedha ya kigeni. Remind you, mimi sijakulia kijijini. Nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia wapi? Dar es Salaam.
Kwa nini asili ya kwetu? Kwa nini leo wewe uko Uingereza? Kwa nini uwe una mtoto na apitie mahangaiko yale yale au aje baadaye apitie shida zile zile ambazo ulipitia ukiwa Afrika? Kwa nikaanza maombi ya kushughulika na kiti cha familia yetu, utawala wa familia yetu inasemaje kwa habari ya fedha za kigeni. Niliposhughulika nacho kwa imani, nikaenda kufungua akaunti ya dola. Kwa imani nikaenda kufungua akaunti ya dola. Kwa hiyo toka hapo nikawa nimeiweza asili ya kwetu kwenye eneo la kushika fedha za kigeni. Asili siku zote. Ndio maana unaweza ukawa uko hapa na unaota uko kwenu. Wewe mdiscuss, jadili na jirani yako. Jadili, hatuna jadili na jirani yako. Ya, nimesafiri all the way. Sio mama. Nimesafiri all the way kwa sababu ya hii kazi tu, nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uko hapa? Asili ndio ambayo waga inaamua uzae na nani na kutelekeza. Asili ndio ambayo waga inaamua watoto wako waishi maisha ya namna gani. Kila kitu ni asili. Ndio maana kwenye maisha yako uko soko Uingereza, unapotafakari chochote cha ukuaji kwenye maisha yako. Okay, mfano mamangu, wewe asili kabisa ni wapi? Kongo. Sisi Dar es Salaam tuna mkoa kama mkoa wa Dar es Salaam. Na Kongo pia mna mkoa. Mkoa gani unatokea mwanangu? Mkoa wote pamoja.
Mkoa
Ah, okay, sawa.
Mkoa wa Kivu katika eneo la Fizi, tarafa ya Fizi.
Mkoa wa Kivu? Tarafa ya?
La Fizi.
Lakini tuna wilaya pale.
Yeah.
Sasa lakini sio Uingereza. Unapopima ukuaji wako lazima unapotafakari vita yako. Lazima uitafakari vita yako ya ukuaji kuanzia kwenye kijiji unachotokea, uje kwenye kata, tarafa, wilaya, mkoa, kwamba mtu wa namna yangu, je, kuna mtu yoyote wa namna yangu alishawahi kutoka akaenda nchi nyingine? Na je, alifanikiwa akakua kwa kiwango gani? Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Labda uwe Mungu alikuumba kwa ajili ya your own stomach. Lakini kama Mungu amekuumba si kwa ajili ya tumbo lako peke yako. Sawa, unajua kuna mtu akishakula analizika, eh? Lakini kuna mtu kwako huwazi chakula, unawaza kufanya vitu ambavyo vitaleta matokeo. Ndio hao watu ambao ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza unahangaika nao kila siku. Asili ya kwenu kama haijawahi kuruhusu kwa habari ya kibali, watu wanaweza kukuchukia pasipo sababu yoyote. Asili ya kwenu kama hairuhusu uwe na nyumba, na kuhakikishia hata leo ufanye kazi ambayo utalipwa paundi nyingi nyingi nyingi, hautaweza kuwa na nyumba Uingereza. Asili inaamua, asili inaelekeza. Kama asili ya kwenu ina uchawi, watahakikisha wanakupa majirani ambao na wao pia ni wachawi. Kama asili ya kwenu ni ya wachawi, itaruhusu, inakupa marafiki ambao mpaka unakuja kustuka kwamba hawafai, washakuachia kilio. Mgeukie jirani yako, mwambie wewe, marafiki zako ni wa kweli kweli au ni asili ya kwenu imekupa marafiki?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe asili ya kwenu. Kama sijaingia kwenye maandiko na kupitisha kwenye barabara ndefu kidogo na ngumu, nataka uelewe kidogo huu utangulizi. Nataka uelewe kidogo huu utangulizi juu ya asili. Asili ina nguvu. Asili ina nguvu. Asili ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Asili ina nini?
Nguvu.
Asili ina nguvu na asili ina uwezo wa kuamua. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu mzuri kabisa, lakini bado asili ya kwenu ikahakikisha kabisa kuna eneo ambalo kila itwapo leo unapitia changamoto. Narudia tena, kila mtu duniani hapa tulipo hapa, kila mtu hapa ana utambulisho wake. Kila mtu hapa ana utambulisho wake, na huo utambulisho wako ndio ambao umebeba ukuaji wako kwenye maisha. Na siku zote kipimo cha kustawi kwenye maisha ya mtu ni ukuaji ambao nao kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe ukijipima kasi ka kwenu, yaani tuchukue tu case study kwenye hela, yaani asili ya kwenu kwenye eneo la fedha. Yaani kama asili ya kwenu haitaki ushike hela, itahakikisha siku ambayo ndio malipo yako yanaingia, ndio shida zinakuja.
Amen.
Kuna mtu nilikuwa namwombea. Sasa wakati namuombea wigi likatoka. Wakati wigi linatoka hapa kwenye kichwa palikuwa ni kipara. Sasa ukiombeaga wenye wigi wanachokithamini cha kwanza ni kushikilia wigi lisifanyaje. Sasa the power of God was heavy, too much. Kwa hiyo ulikuwa namwombea ofisini. Kwa hiyo after prayers, wakati namwombea zile evil spirit zikasema, huyu katika asili ya kwao nywele zao walihakikisha wanazikamata. Kwa hiyo huyu wakahakikisha ya kwamba anaenda kwenye saluni, anaenda kumhudumia, kumwambia weka kichwa kwenye dryer, maana ile dryer ilipiga shoti nywele zikaungua. Wakahakikisha wanapeleka kwa mtu ambaye wako naye kwenye mawasiliano. Ndio maana kwenye maisha yetu haya lazima uangalie eneo lako la kazi. Mazingira kwenye ulimwengu wa roho yana uwezo wa kuruhusu baraka zako au kufunga baraka zako. Lazima uangalie mazingira unayokaa. Mazingira yana uwezo wa kuruhusu baraka au kufunga baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim, nadhani kisa Ibrahim. Ibrahim baada ya baba yake kufariki, baada ya baba yake kufariki Ibrahim,